You called when I had patient. What's up? I'm in a barrack and I wanted to know if you'll be out in time we hook up. Hizi ni message zilikuwa already ziko. Soma zote.
I won't be available till weekend.
I won't be available till weekend.
Do me a favor and tell me how to get that kid, please. I need a baby and I'm tired of begging you. What?
I told you I can't get pregnant. I told you if you need a baby, come we get married or stop using contraceptives.
Make you pregnant.
I make you pregnant. I told you I can't get pregnant due to the complication I got when you removed that fetus.
I told you I won't get pregnant due to the complications when removed that fetus because
No wonder we fuck daily and no baby.
what?
I'm sorry anyway. Let us get married then. Acha ujinga, Brian. You have a wife.
Life.
Just help me get the person alichukua yule mtoto. I need the baby, please. Acha ujinga, Brian. Your wife. You have a wife.
You have a wife. You just person alichukua yule mtoto.
Just help me get the person alichukua yule mtoto. I need the baby, please.
So they have a baby.
I'll add you 500, that is a half a million on top of the 1.7 million if you show me where the kid is.
What?
No, sio na sio deni. Kuna pesa za harusi yangu niko nazo and I swear I'll give you.
But who is Brian? Si useme tu who is Brian?
Please wewe sasa hata sitaki kuongea na wewe.
Who is Brian?
I don't want to talk.
Ulimtumia pesa ngapi?
Ai.
1.7, you can imagine.
Naye amepatia na pesa yote akapata.
Ametumia, mbona umemtumia do? Who is he?
Babe, tutaongea kwa nyumba.
Usiniite babe. I've been faithful to you. Nini sijakufanyia? Ah, huyu hatuwezi ongea. Tunaongea nini sasa na yeye? Tunaongea nini?
But the thing is nimekuambia kuna mtoto.
So you have a kid with Brian.
Yes, I have a kid with Brian.
Now have you ever told your husband that you have a kid with Brian?
No, no, that is what nilianza nikikwambia kuna vitu zingine niliona as I can't say them to Maxwell. Nitakuwa ni kama na I feared losing him. Vitu maneno ya pesa tu ni juu ya mtoto.
Ushaona huyo mtoto?
Hata amemficha kabisa.
How can you send money to someone because of a kid that you're not seeing?
Sijamkosea as a person. Hizi ni kitu ilifanyika kitambo. Yeah, but well, the messages already zime explode. I can't change the story. There is nothing I can do. That is the reality.
Did you ever tell your parents that you had a kid?
You know.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kawaida yetu hapa ni Eastern TV guys. Today we are having a guest na ni guest ambaye you all remember a story kutoka the first day tulipokutana na yeye wakiwa na mume wake, and I happened to go through their phones na nikaweza kupata mambo tu fulani ambayo alikuwa anafanyika. Na yesterday we managed to interact with her husband, na bwanake akatuambia tu mambo fulani ambayo mi mwenyewe niliona kuna haja ya kuweza kumtafuta kulingana na zile statement ambazo Maxwell ambaye ni bwanake aliyoniambia. Maxwell aliniambia kwamba you are living in the same room, Madam Viola, na hamujaweza kukuwa na good communication.
Yeah. Yeah, sure.
Na first of all, you gave me 0736, which is your number ya WhatsApp, but the other number nilipokupigia ukaniuliza ni nani, it's 0725 ambayo ni yako ya direct call.
Yeah.
I got it from your husband. Now the aim of calling you was to know how you guys are doing, because inaweza kuwa amekuja hapa akatuambia mambo fulani na wewe pengine si hivyo. Ningependa kujua mmeweza kuongea mambo yenu?
Hatujaongea. Hatujaongea ile siku tuliokutana na wewe. After that, after he left, alienda tu akaingia kwa nyumba. So I went there, hajaniongelesha, I got in the room, akaingia, he doesn't talk to me, hakuli. So mimi ikafika jioni nikapanga, I had a night shift, so nikapanga nikaenda kazi. Yeah, so hatujaongea, we've not been talking.
Okay, tumekuwa tuki converse na wewe kwenye WhatsApp. Na yes, you have all the right to blame me, but pia ningependa tu kuuliza Viola, How am I supposed to be blamed? Because we've had this discussion over and over again. Tumeongea hizi maneno sana. Why am I to be blamed?
You see, hii dunia kuna kuanga na mambo mengi. Kuna vitu mingi sana zenye hazifai mtu ajue. Yes. Yeah, sa wewe kuangalia ile messages, at least ungeona hii kitu ni sensitive. Now that ulikuwa umetukujia in a good way. Si, ungeona hii kitu ni sensitive sana, sifai hata kuexpose kwa bwana yake. Cause uliona ni watu tuko pamoja sana. And we are planning a wedding. And we had told you that. So at least mi kwangu, according to me, ungeficha kidogo, at least unite kando, you talk to me, niambie nimeona hivi na hivi.
But nilipokuuliza whether there is anything fishy in your phone, you told me that there is nothing. So mi hata nikiangalia simu yako, my intentions were never to destroy your relationship, because Viola here, wewe umeniambia vizuri your husband is not talking to you right now.
He is not.
He's a kuli, yani nini.
Yeah, he doesn't.
Una feel ya kwamba zile vitu ambazo umefanya, una feel ya kwamba ulifanya kitu mzuri hizo vitu ambazo ulikuwa unafanya? Because I don't want to keep on repeating the same thing.
You see, the thing is, hiyo ni kitu ilifanyika kitambo sana. Yeah, ni kitu ilifanyika kitambo sana and I was in school. Yeah. So mimi kwangu kuonelea tena kuanza kuexplain ya Maxwell vitu kama hizo, kwangu I had that fear of losing him. Yeah. Najua kuna mtu unaweza kuwa unajaribu kumwambia ukweli, at least ukweli wako, and you will lose him.
You just said something ambayo ni sensitive sana.
Not
Nasema it's something that ilifanyika ukiwa shule.
Yeah.
What happened? Unajua watu, unajua all along umekuwa ukinificha. Hujai kubali kuongea. Maybe your husband might see this video, but tungependa tu kujua, maybe you make us understand. Ni nini haswa iliweza kufanyika ukiwa shule? What happened?
I really don't know.
Listen, listen mama. Sitaki ufike mahali uone ni kama unaogopa kutuongelesha, because mi nasemanga speaking is one way of healing, and your husband might see this video. You get? Na akiona atakuwa as in ata understand. Maybe you are not in a position to explain to me. Ama umemexplainia wakati mko pamoja?
Ah, hatujaongea na Maxwell. Yeah.
Has he ever known anything that happened to you? Kitu yote?
No, no.
What is it that happened? Unajua, we just want to know ndio tuweze kujua vile tutakavyosaidiana, because here you are fighting for your marriage, marriage ambayo mnafanya date 30 of this month. We are counting about several days to it. Ningependa tu kujua, explain to us what really happened. Ni nini ambayo iliweza kufanyika na ilifanyika na ni nini haswa, ndio tukuelewe, because even myself I would like to know.
Don't you think hii kitu nafaa tu niongee na yeye Maxwell as a person? Necessarily si wewe ndo nikwambie.
Listen, you called me, mama. Na uliponipigia ukaniambia that you want me to help you in your marriage. How can you solve a problem without knowing its roots? Naelewa? You've told me you've cried days and nights because of the things that have happened to you.
I know.
But hii kulia unafikiri itaisha lini? If you're not going to tell us, mimi ndaongea. Maxwell, we are talking every day. Hadi jana, hadi leo morning alinipigia. Now we've talked about this. But people wants to know. Hata yeye angependa kujua ni nini ilifanyika. Maybe when you tell him face to face, haitakuwa effective than itakuwa effective, yes, but first of all just tell us, ndio hata mimi nijue ni nini kinachoendelea na vile ambavyo naweza kusaidia. Kila mtu hukosea na kila mtu ako na mambo yake. Umesema kitu nikajua tu ni mambo ya past, but what really happened?
So, tukiwa college, I had a boyfriend in college. Yeah, alikuwa anaitwa Brian. Yes. So Brian, unaelewa tu relationship. Yeah. So mimba, nikashika mimba ya Brian. Yeah. Kushika mimba ya Brian, no, me I come from place yenye wazazi wame struggle kulipa school fees. And with that, huwezi nasa ndo hii mimba. So Brian and I tukakaa. Me I had to talk to him. Kaambia mimi sioni kama nitazaa na sitaki wazazi wajue nyumbani kama niko na mimba.
Na mtoto.
Hiyo all along sikuenda nyumbani. I didn't go home. Yeah.
You were married with Brian ama ilikuwa?
No, we were just dating campus. Yeah, Brian alikuwa anafanya procurement, yeah, na mimi nilikuwa nafanya nursing. So yeah. So hapo kashika mimba. So kwenda hapo We planned something. Yeah, sasa ndio hiyo pale mliona messages ya mtoto. Yeah.
So ulishika mimba ya Brian na did you deliver?
Yes. I don't know, I just don't want to talk about it. But at least you have something. Uko na hiyo, uko na information, kuna mtoto. So I don't want to go deep.
You're a doctor or you're what?
I'm a nurse.
You're a nurse.
Yeah.
And you being a nurse, hizi vitu wewe unaelewa.
Yeah, naelewa kabisa.
And to be honest, Viola, you're so pretty. And this is your issue here. Kunipea makatakata story. You told me you're working where? Uko na
I have a clinic in back at home.
You work in a hospital.
Yeah. I'm employed, but still I have a clinic.
Okay.
Yeah.
So, you being employed, wewe ukiwa daktari, kuna message ambazo zimeonekana ukiongea pale, alafu wakati unaniambia kwamba unataka nikusaidie, ukifika hapa unapiga machenga chenga, tutasaidianaje mama?
But the thing is, nimekuambia kuna mtoto.
So you have a kid with Brian.
Yes, I have a kid with Brian.
Now have you ever told your husband that you have a kid with Brian?
No, no, that is what nilianza nikikwambia kuna vitu zingine niliona as I can't say them to Maxwell. Nitakuwa ni kama na I feared losing him. Because huwezi jua kila mtu vile ataperceive a particular story.
So you fear losing him.
Yeah.
That's why you fail to.
Tell him.
For the past 6 good years, you've been looking for a kid with your husband Maxwell.
Yes.
What could be the reason of why you're not getting the kid? Umesema uko na mtoto saizi, na wakati alikuja alisema wewe ndio shida. Ni nini kilikufanyikia hadi ukakuwa ni shida, ama tu ni mambo? Najua hakuna mtu ambaye anapenda kupenda kuchukua blame.
Whatever that happened, hata nimekwambia I don't want to talk about it. No, mimi mwenyewe vile umesikia mimi ni nurse. So the things if I start talking out here, nitakuwa naharibu kazi na nitakuwa najiharibia mimi mwenyewe. Yes.
Brian, kwa nini ulikataa akuoe?
I hadn't finished school. Yes. Sikuwa nimemaliza shule. Yeah, na huwezi enda kuambia mzazi ati sasa mimi nataka kuolewa na unataka kuolewa na hujamaliza shule. Where I come from Kisii. Huko people are very strict with these things. Yes. Don't just go there and tell them I want to get married na uko shule. Yes.
So in short, ungekuwa ushamaliza shule wewe ungeolewa na Brian.
Of course, he was my boyfriend. Yeah.
And what made you hadi mkafika mahali mkaachana na Brian ukaruka kwa Maxwell?
We parted ways. Yes, we parted ways. Kawaida mimi nilitumwa kazi kwingine na yeye. Communication ikaisha hivyo. And another thing, the guy alienda he blocked me. Yes.
Brian now.
Yes, Brian blocked me.
Na kuliendaje hadi mkakuwa nao you are talking? Because even there are things ambazo ziko na I'll ask you very sensitive questions because I want us to come up. Na naomba tu tafadhali stop dodging my questions. Naomba tu mama. I know it's a painful thing, utaki tuiongee, but you're dodging my questions hadi nashindwa na kuuliza swali gani mama. Unajua as long as unataka tusaidiane, maswali zingine unapiga hivi. I know you are protecting your work, utaki job yako ifanyike chenye itafanyika, but our aim si kukuharibia kazi. We just want to know how it happened hadi ukajipata katika hiyo situation. Kwa nini ukuolewa na huyo Brian?
Like I said, Brian tulipart ways. Kila mtu, yeye unajua alikuwa mbele yangu pale university. So wakati alimove, he moved out. Na mimi kumaliza, later on the guy blocked me. Mimi nilikuwa namfuatilia sana. Yes. Akani block. I don't know, maybe unajua huwezi jua mambo ya watu. Labda yeye ni mtu alienda akapata girlfriend. So labda hataki, unaona? Na mimi I really wanted to push because I knew kuna mtoto mahali. Yes.
Now, let's be honest. Do you love Brian?
Love, no. For now, I don't love Brian. I used to love Brian at that time. Yeah.
Na sahi.
Saizi I love my husband. Yes.
Do you meet Brian?
Brian, Once, yes, when Brian, we talk, I tell him, "Brian, kindly can you come?" Like you saw the messages.
Yeah.
"I really want to see you. We talk this and this and this and this. We may meet."
Are you sure it's only talking?
Yeah, nothing much. Mostly is where I usually go to where he works. Yes. Where he works, hapo kwenye anafanya kazi kwa barracks, hapo ndo mi hutembea huko.
Ni jeshi.
Yeah. Brian ni jeshi.
So, well, right now he's your friend or your boyfriend?
He's just my friend.
Your friend.
Yes.
How can you grow with a person? Ilionekana ukimwambia kwamba utamtumia pesa mingi zaidi. Hapo kuna pesa 500,000, 1.7. What happened about the whole narrative ya pesa? Umekuwa ukiiba pesa za mwanako unapelekea.
I really don't want to talk about that, but kitu maneno ya pesa tu ni juu ya mtoto.
Ushaona huyo mtoto?
Hata amemficha kabisa.
How can you send money to someone because of a kid that you're not seeing?
But I know I have a kid somewhere. I know want to, I just want to know this, the reality.
You know.
Unaona, nataka kujua ukweli kama huyu mtoto wako vile ananiambia mtoto wako ama I just want to know. But what I believe is mtoto wako.
Have you ever known?
Yes.
Mtoto wako.
Yes. The kid is there.
Na ushaambiwa kwamba huwezi pata mtoto.
Yeah, niliambiwa.
So harusi, do you feel like the wedding is still there? Na 1.7 bado niko hapo. 1.7 ulikuwa unachukua ukipeleka ya nini? Can you bribe someone who's working? Brian is working, si ndio?
I know, I know.
Brian anafanya kazi, si ndio?
I know.
Na Brian akiwa si umesema ni jeshi? Anawako sijui wewe umesema ako kwa military.
Mimi ndo nimesema, yeah.
Unaona kwa barracks. Lakini unatumiaje mtu 1.7? Alafu unamtumia 5, hiyo pesa yote unatumia mtu ya nini? Even if it's bribing someone.
It's not all about even bribing. How can I say it? And I didn't send the money at 1.7 at the same time. Uh-uh. No. In bits. Yeah.
Za nini? Why you sending money to someone? Mtu ambaye kabisa, na nilisikia ukimwambia kwamba you have a wife. Brian ameoana.
Ameoa.
Na are you feeling following someone who's married?
I'm not following him. I want my kid. The thing is, I want my child. Yes.
Now you are sure the child is there.
The child is there. Yeah.
And you don't love him.
I don't love Brian. I don't.
Saizi Maxwell akiwa mahali hapo, mahali tu, hata jana wakati alikuja kwenye show uliona nilikutumia link. Wewe unafikiria ana feel aje? If it was you, you realize ya kwamba your husband is having a wife akiwa pale US, unaweza fanya nini?
I don't know how to face him.
There are things that you can't even imagine. Why are you doing to someone something that you didn't like to be done to? Yes, we are trying to look for a solution. Your wedding is on the 30th.
Yeah.
Are you sure that that wedding will happen?
I have hopes. I have hopes that the wedding is going to happen. But you see, Maxwell, yani mimi vile tumekuwa na yeye sijamkosea as a person. Hizi ni kitu ilifanyika kitambo. Yeah, sijamkosea. The only thing ni hiyo kumficha. Na reason why nimemficha nimekuambia.
Wewe unajua nini ilimuuma?
Hajaniambia, hatujaongea.
He talked about money. Akaongea kuhusu 1.7 million yenye amekuwa akitumia and a lot of money yenye umekuwa ukimtumia. Meaning that you know very well that you can't deliver, but unaishi kupea mtu hopes ya kwamba hadi mnaenda hospitali. Have you ever gone to the hospital?
Yeah.
Ilikuwa lini?
We went to the hospital kitambo. Yeah. Can't really recall, but tulienda. Yeah.
Mkaambiwa nini?
Niliambiwa mimi nina shida kidogo. Yeah. But yeye ako sawa.
What message can you pass to him right now? Anakuona, unaweza mwambia nini?
I just want to tell him anikubali tu, tukae tu tuongee, aniongeleshe, nimuexplainie like vile nimekuexplainia. I just talk to him. Nimuongeleshe tu Brian. I just talk to him, Maxwell. About Brian. Yeah, and the kid.
Because now imefika ni amepata ukweli. The messages already zime explode. I can't change the story. There is nothing I can do. That is the reality.
Did you ever tell your parents that you had a kid?
No.
Na utafeelaje wakati watafikiwa na hizi messages usikia kwamba kuwa It's now official. Uko pale na ungependa kupurchase Credo. All you need to do ni ingia kwenye M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number 236236, account number, just write your phone number. Ukuwa unatumia Telkom, ukuwa unatumia Airtel, ukuwa unatumia Safaricom or any other network. You can also fuliza kama hauna pesa kwenye M-Pesa yako. Fanya hivyo manze, and you will thank me later. Twende kazi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.